Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na katoto ka Zuchu, karembo kweli kweli. Zuchu bana, watu wanamwambia Zuchu huwa anabadilika badilika sana. Yaani Zuchu huwa ni mtu ambaye anabadilika badilika. Leo ataonekana yuko mzuri, kesho anaonekana tena wa kawaida, kesho kutwa anaonekana mara mbaya. Yaani kanawachanganya. Na hiki ndio kitu ambacho huenda Diamond pia kinamchanganya zaidi. Ndio maana akaamua kuwa naye, kwa sababu kuna siku anaweza kuwa mzuri kuliko warembo wote wa Tanzania, alafu ukavuruga sema mbona Zuchu ni kazuri hivi leo, mbona Zuchu amekuwa hivi na hivi eh? Lakini kuna siku nyingine tena Zuchu anakuwa ni wa kawaida sana, watu wanaanza kusema oh, kumbe sometimes unakuta Zuchu live ambao tushawahi kumuona ni mrembo kweli kweli eh? Wale ambao hawajawahi kumuona ndio maana mna comment mnasema kwamba Zuchu sio mzuri, Zuchu si ni wajaji. Zuchu live kutana naye ndio utajua ni mzuri, alafu anaongea vizuri, mstaarabu, mtoto yuko poa, mpole. Kwa hiyo wale ambao hamjawahi kumuona live ndio mnakuwaga mnasema Zuchu ni mbaya. Kazuchu ni kazuri by nature, ni karembo. Sasa hii picha ambayo imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa ya udaku, ikimuonyesha Zuchu alikuwa kwenye boti hivi, alafu si ni wapi hapa, sio ilikuwa ni location, si ya tu kutembea na bibi wake Mondi. Ukiangalia kweli katoto kako safi, ni portable, halafu kifua sasa ndo anasema kwamba hajanitakia makalio, amenipendea kifua. Ndo hii sasa inaitwa na kifua bado kidogo kweli kweli. Utafikiri mtoto yuko ndo kwanza anaingia barehe, ndo mtoto anaanza kubalea akiwa na miaka 13 hivi. Kifua kidogo kweli kweli. Sasa hii picha bana imeweza kupata comments nyingi sana kwenye peji moja hapa ya udaku, comments nyingi sana zaidi ya 300, ikijaribu kumwelezea Zuhura jinsi alivyo, kwamba ni mzuri kweli kweli, mbona anabadilika badilika sana. Huyo amekuja kumposti Zuchu na kusema kwamba nyie Zuu ni mzuri bwana, Zuu ni mzuri kweli kweli, tuacheni wivu, Zuu ni mzuri. Wewe sio kwamba ana uzuri gani wewe, mwacheni. Sio kwamba du, mbona leo kabadilika Zuchu lakini amekuwa mzuri. Wasema unachotaka tukujibu hatutaki, Mungu apendi Januari hii. Wasema sawa, Zuchu ni mzuri, atajukata, ila kila mtu ana macho yake. Hasa hapo ni macho yako wewe na Mondi ndio umemwona ni mzuri. Hatujakataa kama okay, hatujakataa kama Zuchu ni mzuri, ila kila mtu ana macho yako. Leo umemwona ni mzuri wewe na Mondi, lakini sio kwamba ni mzuri kwa asilimia zote kama kina Tanasha Donna Oketch. Wasema kwamba hatujakataa, ila wewe unamzidi uzuri. Wasema kwamba sawa, ni black and beauty always, lakini watu watamponda visokolo kwinyo ambao hata chumvi hawamfikii. Ni mzuri mno, tena ni superstar. Yani Kazuchu ni kazuri, kaangalia tu kalivyo, kako natural, hakajatumia mambo mamikorogo na mambo mengine ambayo kama wanavyotumia mastaa hao wengine. Wasema pisi gani inavaa viatu namba 44? Wasema kwa kawaida sana kuliko hata demu wangu. Wasema pisi gani jamani anavaa kiatu size namba 43 mguu mkubwa. Wasema sitaki zambi Januari hii mimi, ila ni kazuri, ni karembo, halafu kako natural jamani. Kanabadilika kila kukicha. Ni kazuri, acha tu niache, nisio mnafiki. Zuchu anavutia kweli kweli, ana uzuri nacho. Ndo siku hizi wanaume wengi wanapenda vitu pure, kwamba watu siku hizi wanaume tunapenda asilia. So unakuta mwanamke kajitwika ma makeup, kajifanya nini, kajitengeneza, yaani kiasi kwamba akimwambia kwamba dada nao sasa hapo kwanza nao uso wako, basi yale maji yanageuka kuwa ni rangi, unaweza kupiga hata nyumba na ikakamilika kwa zile makeup ambazo kaziweka. Kwa hiyo nasema kwamba Watanzania naombeni mnifollow, au unataka nijiunge Freemason nife ndio mnifollow. Wanasema kwamba Simba anapoa hapo jamani, katoto kamepoa kweli kweli, kako vizuri, hakana mbambamba. Huyo anasema kwamba acha upuzi wewe, au usichumie dhambi bure. Zuchu hana uzuri wowote, ni wa kawaida sana. Yaani hii pisi ni ya kutoka na watu kama sisi, lakini sio Simba kuchukua mwanamke huyu na aseme ni mzuri. Kwamba hii pisi basi baki tukua ya kwetu sisi ambao ni watu wa kawaida, lakini sio Mondi kabisa. Ndo awe anamiliki pisi ya hivi alafu tumsifie eti ana pisi kali? Hapana. Wasema kumbe na yeye anatamani kuwa na kalio kubwa. Wanasema kwamba katamu bwana jamani, ni katamu kwelikweli. Toka hapo jamani, kuku wa kienyeji huyo. Wasema kwamba fedha ndo kusema. Wanasema kwamba ni mzuri, ni mzuri lakini kako natural. Mimi napenda mwanamke Wangu awe wa hivi, awe natural na siwe na mambo mengi kiasi hiko. Wasema ni mtoto mbichi kweli kweli. Mungu, mguu kama wa Boko mchezaji wa Simba. Sasa kama mguu wake ni kama wa Boko, mchezaji wa Simba. Wasema kwamba unatushawishi tuongee uongo. Zuchu kwa uzuri gani alionao mpaka unamsifia kwamba eti ni mzuri? Kwa uzuri gani alionao hasa mpaka unasema Zuchu eti ni mzuri? Wapi? Wasema kwamba nyie ni wanafiki tu, hana uzuri wowote, ni wa kawaida tu, kama videmu vingi vya huku mtaani kwetu. Wanasema kwamba ni mzuri sana, ila si wote wanaosema mbaya wakawa wao ni wazuri. Kuna wengine wanasema ni mbaya halafu wao pia ni wazuri. Kuna wengine wanasema ni mzuri ni mbaya, lakini wao pia ni wabaya zaidi ya yeye Zuchu. Kwa hiyo tupunguzeni midomo midomo kumtukana mtoto wa watu jamani. Wasema sasa ni mzuri wa wapi jamani? Kama kapendwa na Diamond, kapendwa yeye na Diamond, lakini sisi hatuoni uzuri wake. Diamond ndo akauona uzuri, ndio maana akamchukua. Sasa mimi pia namtamani sana Zuchu, yupo natural sana, ni tofauti na wadada wengi wa mjini. Wasema kwamba utafika mbinguni umechoka sana, hana uzuri wowote huyo Zuchu unamsifia, hana uzuri wowote, nakataa. Wasema maji yanatoka mapajani, si mmeona? Wasema kwamba wazuri wote wana watoto, mbona yeye hana? Wazuri wote wana watoto siku hizi, mbona yeye hana hata huyo mtoto? Sasa msinitafute maneno mbaya bwana, acha dhambi, hana uzuri wowote, sitaki dhambi za jioni, hana uzuri wowote. Mmeona maji kwenye mapaja, paja la chini yanatoka. Wasema kwamba beauty is a brain, ni huyu binti yuko vizuri kweli kweli. Kwani uzuri ni nini jamani? Hebu nielewesheni. Wasema kuna dhambi unatutafutia wewe jamaa, ili mradi tu tuongee Januari hii na wanasheria wetu wako bize na Feitoto. Kwa hiyo wanataka tupate dhambi za bure tuonekane sisi ni wanafiki. Wasema wapi wewe, hata kama nimelewa ila naona labda ana nyota kali tu, lakini hana uzuri wowote, hana uzuri wowote. Wasema unanichosha, sema wengine walai. Wasema kama kuku wa kienyeji Zuchu, angalia kwa upaja nini iko kinavuja jamani. Wasema kwamba kumbe ni kazuri, Mungu hapendi uongo, so beautiful. Hujui kuangalia wewe, ni mzuri huyu, tena ni original kabisa, hana mambo ya kujikoboa, mambo ya kujitengeneza tengeneza. Bwana Zuchu bonge la demu, hayuko sexy, alafu rangi nzuri ambayo mademu wengi makolo wanaitoa kwa milosheni, yani ni natural kweli. Zuchu wangu nampenda kweli kweli. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtandao chini subscribe kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujiakisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.